Karibu mpenzi mtazamaji wa Mwanawekaya TV, hichi ni kipindi chako pendelevu Jifunze Kupitia, pamoja na mtangazaji wako Aochi Delphe Bias. Mji wa Uvira ni mji ambao unapatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kusini, ukipatikana kati ya milima na ziwa Tanganyika. Na humo hufanyika kazi mbalimbali ikiwemo kazi za kilimo, za uvuvi, za uchuuzi wa duka kubwa kubwa na zile ndogo ndogo, na kazi za barabarani zikiwemo waendesha pikipiki, waendesha bajaji na waendesha magari. Na kipindi hichi kinatupa fursa ya kutembelea tabaka mbalimbali katika hali tu ya kuelimisha raia wa Uvira na ulimwengu pote, zaidi wewe ambao unatutizama kwenye channel yetu ya Mwanawekaya TV. Ni kuombe usikose kusubscribe kwenye channel yetu ya Mwanawekaya TV. Pia tunakuwepo na page zetu zikiwemo Facebook, TikTok na Instagram kwenye jina hilo hilo la Mwanawekaya TV. Karibu kwenye kipindi chetu. Naam, kwenye kipindi chetu Jifunze Kupitia ambacho nakitizama kila wakati kwenye channel yetu ya Mwanawekaya TV. Leo tumepata kutembelea nafasi nyingine hivi ambako tunakutana na mtu mwingine ambaye anasaidia raia wa Uvira ambaye mwenyewe atajieleza ili mupate kufahamu ni nani. Jambo na karibu.
Mimi naitwa kwa jina la Mugale, lakini kwa jina lenye linasambaa sana mwingine ni Mugale Cordonnier, kufuatana na kazi ninayo.
Mugale Cordonnier, unaweza eleza watazamaji wa Mwanawekaya TV wewe ni mkaaji wa wapi na unafanyia kazi zako sehemu gani?
Mimi nafanyia kazi mkartie Mulongwe, Avenue de la Cité numero 4, na ndio kwenye nafasi yangu iko ya kufanya kazi.
Tunaona kwamba wewe umejitaja kwamba wewe ni cordonnier. Hii kazi yako tungetamani pia na kueleza zaidi watazamaji wa Mwanawekaya TV ikiwa hii kazi umeianza tangu wakati gani hivi?
Hii kazi niko muda mrefu sana naitumika depuis hatuyakimbia songa mbele kwa vita ya Mobutu na Kabila, nilikuwa ningali najifunza funza, lakini wakati tulitoka mu bukimbizi ndio nikasema hata sitaacha hii kazi, mwe nipiganishe niangalie gisi ndalea watoto. Njo mpaka hivi njo kazi nakamatana mpaka leo hivi.
Tunaona kwamba unaendelea na kazi nzuri. Labda hii kazi umeshakuwa na watu wangapi ambao umeshafundisha hii kazi?
Hii kazi nishafundisha watu wengi, piko umoja naweza kukutaia nani Feli, mwingine Jean-Jacques Rusomeka ni bwana mdogo nishamfundisha naye anaanza kutumikia Bukavu. Bo Felix ni mtu mwenye anaishi tu hapa hapa, ni bofre yangu naye anatumikia hapa hapa chini karibu na kushapele, na wengine banafika humu basha enda Bukavu, sijui nafasi kwenye banaishi sasa. Niko miaka mingi sana kwa hii kazi.
Haya, shukrani sana. Tungependelea pia kujua na kuelimisha watazamaji wa Mwanawekaya TV, hii kazi unaitumika kinamna gani? Kwa siku moja unaweza katengeneza viatu vingapi?
Hii kazi mimi naitumika kufatana kwanza na maisha gisi inatupilia na kufatana wa sponsor wenye niko nabo, naona wananitupilia sana. Hii kazi naitumika kikawaida juu bukorofi kwanza sifanyi, na kama mi wananipatia kazi nifo nitumike na nimalize juu guli clear aende na habari nzuri kwa mwingine mwana atauliziwa kule. Ndio maana mimi naheshimisha hii kazi. Sio tutabu bukorofi mkazi yenyewe mimi najua kama inanikulisha na ninalelea watoto na ninalipia nyumba na mpaka nikapata franga za kuoa mwanamke. Hii kazi siwezi nikaidharau, hapana.
Umeweza kuoa mwanamke kwa hii kazi?
Ndiyo,
Haya, shukrani sana. Na hii kazi tunaona kwamba inakuwa kazi ambayo mnakuwepo na maservisi tofauti. Kuna wale ambao wanashona wanarepare tu, na wengine wanayo uwezo ya kutengeneza kiatu kingine. Wewe unatumika kinamna, unatengeneza viatu vingine aiza unaishia tu kurepare kiatu ambacho kimebomoka?
mi siko mdogo wa kufanya hii kazi, niko deja ancien wa hii kazi. Mi ile kutengeneza kiatu natengeneza kiatu, ila sasa uwezo Na kufuatana gisi ba sponsor nilikuwa naambia banisaidie kuuza materiel ya kazi pour que nifabrique kiatu kizuri nikitie pale ku marché kiuzikane, kikuwe sa vile kina kikuwe publié, lakini wale watu balinitrahir kufuatana na gisi uwezo sa moya naye ana uwezo kufuatana na gisi niliyomfikia, na hivi na réparer kazi na gisi na réparer ile kazi na ule mwenye mimi natengenezea ile kazi mpaka vile anarizika, anasema hapa sawa.
Ndiyo, nasikia unagusia kuhusiana na sponsor. Yaani mpaka sasa hauyapata hata sponsor mmoja ambaye anaweza akakusaidia.
Ba sponsor na wapataka, lakini kunitimizia sama ile mapasho ndio sikuwa kinayo, sio ni bahati gani. Naambiaga kila mtu asie yeye sawa ndakusaidia, lakini sasa nitimizie sile mapashwa juu niende uza ile vitu ya kazi na mimi nione sasa vile nainuka pour que nitie bitu yangu marché babione kama Mugale Cordonnier alifanya kazi. Lakini sasa bale ba sponsor utamfikia atasikia, mimi kukutimiza njo bongo.
Haya, na wale wa sponsoro kusema kuhusiana na kazi iendelee, unakuwaga na hitaji wa kusaidie kitu gani na kitu gani?
Mimi nakana nahitaji tu anisaidie tu ni hela tu, juu hela njo vyote. Wakati wananisaidia zile hela ndaenda uza vitu ya kazi, na ile vitu ya kazi njo ndafanya mkazi kufatana kuenda uza materiali ya kazi kupitia zile hela. Bila hela hautafanya kazi. Na ndio maana napendaka kwanza nipate wale ba sponsor baki nisaidia. Kazi itaenda. Na hivi na wahitaji tu ule mwenye yuko na roho ya upendo, roho mwema, anapenda kama mwingine iendelee, antuka anaweza kunielezea, ndamfikia na ndamwambia malalamiko yangu gisi inapashwa.
Naam kabisa. Na hapa unatumikisha vifaa gani na vifaa gani kwa kutengeneza kiatu?
Hapa natumika na mashini ya kutengeneza viatu, mashini ya kushona viatu na vingine mbalimbali tu, makolpatex vya mingi tu. Natumika na vya mingi tu vinapashwa kutumikisha nani cordonnier. Juu ni vitu inatumikisha na ndio maana vinaniinua. Ndio.
Haya kabisa, umesema kwamba unakuwa na siku nyingi kwa hii kazi. Duniani kuna kuwepo kazi nyingi sana, lakini umeona hii tu njo utumiki na kuna kazi zingine duniani. Hii umeiona mafaa gani kabisa zaidi?
Mimi nafurahia hii kazi juu ni kazi inaniweka kwanza na inanilelea watoto, inanilipia nyumba, na kipindi nilienda kutosha mali kwao na bibi yangu kupitia hii kazi, nikaona sasa vile ni kazi nzuri sana, siwezi nikaachilia. Najua zingine kazi, lakini hii moya kwanza ni kazi nzuri. Juu ni kazi kwanza yenyewe kwanza sitaenda kurangua siku depo ndaenda kurangua, hapana. Ujuzi wangu mi peke na ndio batafika ndabafanyia kazi na utaratibu. Na ndio maana mimi nifurahia hii kazi. Siwezi nikaitupilia mpaka mwisho wangu, na watoto bemi nazala bote ndabaforme hii kazi. Ni kazi moja nzuri sana, na mwatazarau kazi ya cordonnier. Sio kama ni mtu siyo kisinaweza kwambia.
Haya kabisa, tuliona kwamba uligusia kwa waklia wako, ikiwa wewe hauhangaishaki klia, sababu hizi kazi za mikono ni kazi mojawapo ambazo waklia wengi wanashutumu kwamba ukileta kazi ule mwenye atatengeneza kazi anakuhangaisha. Sijui unaweza ambia nini watazamaji wa Mwanaweka ya TV kwa gisi wewe unatumikaga na waklia wako ambao wanakuletea kazi?
Mimi natumika kufuatana sheria gisi ya kazi, kwa natumika na baklia bangu kupitia kwanza maelewano kwanza. Apre kuelewana na kilia na unamfanyia kazi na maelewano, hapo itakosa vile mwenye unamuridhisha kilia. Lakini ile ugomvi ndio sitaki mimi mkazi yangu. Niko na baklia batatemwanye bo peke, sitawaambia aseme mseme hivi na hivi, mwe peke mko hapa wa journaliste mtauliza na bamwa biko humu mtabaoji, bwana huyu mtu anatumika kae, na kama niko mkorofi atakwambia, na kama siko mkorofi ye kilia atakwambia ndio gisi mimi natumika hapa.
Haya, labda tuweze kuhojiana na wamoja kati ya waklia ambao Tumikisha kazi hapa kwenye atelier ya Mugale Cordonnier. Sijui jambo na karibu.
Jambo sana.
Sijui unaweza ukajieleza na wewe unaitwa nani, unaishi sehemu gani hapa Uvira?
Mimi naitwa Erike Rugina. Natokea Mlongwe hapa hapa. Mwa hii Avenue de la Cité numero 13. Bon, yeye mzee hapa Mugale Cordonnier tunamzoea sana depuis tungaliki mdogo. Nakomalia hapa kiatu kishakatika namletea kiatu anishonea. Sasa mimi siasikiaka ile ya kusema aseme wanamkosea. So anakosea watu. Mzee anatushonea bien kabisa. Hakuna mwenye ashaikala deni yake asea kiatu akimlomba pana ugomvi, hapana. Mimi kwa kweli sasikia vile.
Sasa ikiwa waklia nao kuna kuwepo waklia wakorofi, anaweza akaleta kazi na hata leta hela. Munaelewana aye na yeye cordonnier? Kuko mtu anaweza akaleta kiatu banamshonea anamaliza shona, lakini hana pesa ile wakati. Munafanya namna gani ile maelewano naye pale kusudi musilete ugomvi?
Ndio na mimi ishanifikia vile. Namwambia mzee ni hivi na hivi, niko kashida kadogo, nataka enda kwa masomo, nisaidie tu kiatu. Saa moja nikitoka kwa masomo natumika na kuletea franga. Mzee wa watu ananiitikia, kisha ananiambia tu tusimkoroge. Me sasa siwe sasa ya wengine bakishaleta kama banaanza mwambia ana franga tena kwa hasira. Mzee atametrize hata mstaria pale anavita ndo kwa watu wakubwa banamuonesha ule mtu ndio nishasikia tu siku moja vile.
Sijui unaweza ambia nini wengine waklia ambao wanakutizama kwenye TV yetu ya Mwanawekaya kuhusiana na hii kazi ambayo mzee Mugale anatumika hapa.
Kwanza mimi ningeshukuru Mungu, ningemwona tu mzee pembeni nimwambia nifundishe tu hii kazi. Ukisi nasikia historia yake nyaliendelea hemu. Ndanipenda mimi nifundishe hii kazi, vraiment nijue. Na mimi nikomalie kama Mungu atanitia mkono mimi nanisaidia napata kwa maisha ya vile, ndanishukuru sana.
Asante, tunashukuru kwa muda wako.
Ndio.
Haya, tayari tumemwona moja kati ya waklia wako ambao unatumikia kazi hapa. Tunaona kwamba labda unatumika na waklia wako en collaboration nzuri, na kuna kuwa mtu ambaye anakutizama kwa saa kama na hizi, labda anaweza penda alete kazi yake hapa ili upate kumtumikia, anaweza akakupata kivipi?
Mie anaweza akanipata kila muda tu, ile tu numero ya contact yangu iko 082 43 11 819. Hiyo ni ya Vodacom. Akiingia ku Orange 084 065 46 80, pale akinikomunike pale atanipata muda wowote tu ile. Juu ya Orange ndio yangu ya WhatsApp, na ile ya Vodacom haiko ya WhatsApp, ya Orange akinikontakta kwa WhatsApp atanipata ku 084 065 46 80, hapo atanipata.
Na labda turudie nyuma kidogo, kazi zako unazitumika muda gani na muda gani na siku gani na hadi siku gani?
Mie muda wote niko mkazi, kwanza lundi di samedi sauf dimanche, juu ni kwenda kushukuru Mungu na kupumzisha nafsi yako kufatana na kazi ulitumika kuanzia lundi, mardi, mercredi mpaka samedi. Il faut unapata ile wakati ya kupumzika. Il faut kwanza umuone kwanza Mungu, mkumbuke Mungu, apres kumkumbuka Mungu unapumzika sile wakati. Yaani ukinitafuta lundi di samedi utanipata pale mkazi, na ndio ofisi hii mnaiona, kila kitu kyote kiko humu, antuka hakuna habari ile nakwambia.
Na sijui nini la mwisho unaweza ambia wengine ambao wanakutizama kwa saa kama na hizi, raia wa Uvira na wengine wote ambao wanakutizama ulimwengu mzima.
Na shauri ndawapatia wale wananitizama kwa saa hizi, shauri moya tu, usizarau kazi maisha. Hii kazi ndio inaniweka kama niko hivi na mwii aje nishakuwa nayo hivi, ni kazi inanilea, ni kazi inaniweka na ninakomalisha watoto, na ni kazi nilinowea. Ule mwana tazarau kazi ya cordonnier ole kwake, ila tu tusiwe tunaingiliana maisha. Il faut tufanye kazi, na ile kufanya kazi ndio jambo la muhimu sana maisha. Tusikuwe tunaendaenda hivi Tunaenda huku tunaenda huku, uitue mwizi. Na kama unaona kama utakuya nikufundishe kazi, nifikie tuongee, nikuikalishe pale chini, uanze kazi, utumike gisi kiliao anasema pale, na anaweza penda apate mtu mwenye atamfundisha kazi. Antuka unifikie, mimi nitakufundisha kazi, itabakia souvenir kwako na mie utakuwa unanikumbukia kwa ile souvenir mimi nakuonesha.
Na tunagusia kufundisha mtu, na labda kuna kuwepo masharti fulani fulani kwa kufundisha mtu.
Mimi kufundisha mtu silombi aseme nini, nitakufundisha apre kujua kazi, we peke utasema hapana, mzee alinifundisha, ngoya nimpatie kidogo, na ile kidogo utaniletea, nitapokea. Haiko sasa mimi ni masomo tuko naenda lipa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, hapana. Akili yako njo itakupatia ile unanifuata mtangazaji?
Tuko pamoja.
Akili yako njo malipo yako. Wakati unapata ile akili yote ya kusema sema unajifunza kazi, njo malipo yako ile. Mimi sitakulipa au mimi sitakuoblige au nikuoblige sema uniletee kwanza mbuzi, gazi nini. Akili yako ine utatosha mule, njo malipo yako maisha yako.
Haya, tunashukuru kwa muda wako.
Asante sana, na mimi nashukuru kwa gisi mlinitembelea kwa muda wa leo. Nawashukuru sana watangazaji.